Sana Paul Muniu kwa taarifa hiyo. Kutoka Mombasa tusanzuke hadi Turkana ambapo serikali ya kaunti hiyo imefidia familia 50 zilizoibiwa mifugo wao na majangili katika eneo la Loperot, wadi ya Kalapata, Turkana Kusini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika, viongozi wa eneo hilo wametaka kujengewa kambi ya polisi eneo hilo.
Unapofika eneo hili la Loperot, wadi ya Kalapata, unapatana na taswira kamili. Hapa wakazi wanaishi tu kwa hofu. Wiki 2 zilizopita majangili walivamia eneo hili na kutoweka na idadi ya mifugo isiyojulikana.
Nilikuwa na mbuzi 100 peleka mahali nyasi. Wakati jana mvua ilikuwa imenyesha, akakuja nyumbani. Sasa wahalifu akakuja kuchukua hapo.
Wakora ambaye hatujui walitoka wapi, walikuja wakatuibia, wakachukua mali zetu zote, kila kitu.
Na kuingilia hapa na kuua na kushambulia watoto wasichana ya shule wa mama ya kambi, na wakakuja kuchukua mambuzi zetu.
Hii leo gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai alifika hapa na kuongoza shughuli za kuwapa mbuzi 8 kila familia walioibiwa mifugo wao na majangili.
Na hapa tulileta zaidi ya mbuzi 500 kuja kupeana kwa jamii, na pia tuko na mipango nzuri ya kuhakikisha kwamba kwa sababu walipoteza ngamia, wakapoteza pia mbuzi, na pia hali hapa ilikuja ikawa mbaya mpaka hata wanawake walinajisiwa na wakora wao. Kwa hivyo we are doing a compensation program to ensure that we take back a program that will support this particular community.
Wakazi pia walipokea chakula cha msaada kwani wao hukabiliwa na makali ya njaa.
Nashukuru kupata mahindi gunia moja na mafuta jirikani moja. Nashukuru gavana wetu na Potikan. Hapa kuna wakora wengi leo alipamia sisi. Sasa hapa Kalapata kuna njaa mbaya kabisa, anaumia sisi.
Hata hivyo, viongozi wameitaka serikali kujenga kambi ya polisi eneo hili kwani wadi hii ya Kalapata haina kituo chochote cha polisi.
Tunapanga kuweka budget nzuri ya kuletea wao kuweza kubudget ngamia na pia mbuzi wengi. Ile mali walipoteza yote wamerejeshewa ili wapate kucope na maisha yao ya kawaida.
Ningeomba serikali kwamba waweze kuleta kambi ya askari hata kama ni polisi, ili hawa watu wafunzwe jinsi ya kuheshimu sheria.
Nikiwa eneo la Kalapata, Turkana Kusini, kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika.